Bado kwenye vichwa vya watu wengi wanahitaji kupata ukweli juu ya nini hasa ambacho Kelvin ameweza kukosea ambacho kimepelekea haya yote ambayo yanatokea sasa hivi yakawa yanatokea. Basi bila shaka wewe unaweza kuwa ni miongoni mwa mashabiki wazuri sana wa Kelvin ambaye mlikuwa mnategemea pengine kazi ziweze kuwa zinatoka kwa mtiririko maalum, lakini mambo yamebadilika kabisa na yanaenda tofauti kabisa na vile ambavyo Kelvin yule mliokuwa mnamjua alikuwa anafanya. Sasa niko hapa na uthibitisho wote wa nini hasa ambacho Kelvin ameweza kufeli na aliweza kukosea kilichopelekea haya yote ambayo yanatokea sasa hivi. Lakini wewe kama shabiki nitahakikisha kwamba nakuletea updates zote na taarifa zote kuhusiana na waigizaji wako wote unaopenda kwa wakati sahihi kabisa. Kwa hiyo cha kufanya, hautaki kukosa video yoyote ile pale, inatakiwa uweze kutazama video zote kwa wakati sahihi pale ambapo mimi nitakuwa naziachia. Kwa hiyo ili kutokukosa video yote na ili kupata taarifa kuhusiana na kwamba kama kuna habari mpya kuhusiana na waigizaji wako, ni wakati wako wewe sasa hivi kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Najua unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambaye hujai kusubscribe kabisa, na ukitazama chini ya hii video upande wa kulia hapo chini unaliona hilo neno lililoandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, kisha kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze. Baada ya hapo yatatokea machaguo matatu, wewe utachagua chaguo la kwanza kabisa pale utakuwa umewasha notification, kwa maana umewasha kikengele cha taarifa, ili video mpya nikiachia basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuipata kwa wakati sahihi kabisa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kufahamu kweli wote juu ya nini hasa ambacho Kelvin aliweza kufeli kilichopelekea yale yote ambayo yanatokea kwa upande wake sasa hivi yanatokea. Sasa kama kawaida, wengi najua mlikuwa mnasubiri kwa hamu zaidi kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakuwa yanazidi kwenda mbali zaidi, lakini pia mlikuwa mnatamani kuona kwamba Kelvin anawapa kila ambacho mashabiki wengi mlikuwa mnakitaka. Lakini bila shaka mashabiki wengi najua hamkupenda na hamkupendezwa kabisa na jinsi ambavyo Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi ilivyoweza kuisha, lakini pia series ya First Love iliweza kuisha, na sasa hivi tunaona kwamba mwenendo wa Kelvin ni kama vile haueleweki, kwamba anafanya vitu bila kujali mashabiki wanataka nini. Mashabiki wengi walikuwa na shauti kwamba Kelvin aweze kuleta season 2 ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, wengine wakasema kwamba lete season 2 ya First Love, lakini Kelvin ni kama vile alikuwa ameweka pamba masikioni kiasi kwamba akawa hasikii kipi ambacho mashabiki walikuwa wanakisema, na hatimaye baada ya yeye kuonekana kwamba amewekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye series ya Superstar, mashabiki wameweza kumuonyesha ni jinsi gani ambavyo waliweza kukasirishwa na kile ambacho waliweza kukifanya kwa kutowasikiliza, na wameamua kuacha kabisa kutazama filamu yake ya Superstar, na ndio maana imepelekea mpaka yeye kuweza kufuta hata episode 2 ya Superstar kwenye YouTube channel yake, kitu ambacho kimezua maswali mengi zaidi. Na nimekwambia kwamba nimekuletea video hapo nikakwambia kwa nini ameweza kufuta hiyo episode ya pili ya Superstar ikiwa na watazamaji takriban 114,000 kitu kama hicho, na aliweza kuitoa pale YouTube. Sasa kuna mengi ambayo yanaendelea, mimi nitakuwa nakuletea hapa, ila point ya msingi ili kupata video kwa wakati sahihi kabisa nitahakikisha tu umesubscribe, alafu umebonyeza kialama cha kengele, kisha unachagua chaguo la kwanza kabisa ili kuwasha notification uweze kuzipata video zote kwa wakati sahihi pale ambapo nitakuwa naziachia. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tukutane next video. Bye bye.